Kuanza na wale wanasimama MCA katika sehemu hii. Ningetaka kuanza na nitawapatia dakika 2 peke yake. Ningetaka kuanza na Nancy. Nancy. Haya, salamia watu Nancy mara moja. Haya, Alocho. Haya, haraka haraka Nancy. Nancy. Haya, Nancy, dakika moja. Haya, endelea. Haya, patia.
Weko, weko. Weko, weko. Weko, weko.
Ng'ando oye! Ng'ando oye! Leo tunasema tuko katika Azimio na ndani ndani baba katika nini? Na Ng'ando ni mama, sio? Asanteni na karibuni sana Ng'ando. Mimi ni Mheshimiwa Nancy Ng'ando 2022 MCA katika Azimio. Asanteni.
Napatia Oduol hapa dakika moja peke yake. Dakika moja.
Wanang'ando oye! Wanang'ando oye! Mimi naitwa Wycliffe Oduor na nasimama Ng'ando Ward. Baba ndani hapa ground utasafisha rada, iko sawa?
Peter Wandera.
Ng'ando oye! Ng'ando ni moja na tuko ndani ya baba, si ndio wazee? Tunashukuru sana wazee.
Wanyamaze hapo, mnyamaze hapo, mnyamaze hapo.
Elvis, haraka sana dakika moja.
Vijana oye! Wamama oye! Kwa majina naitwa Elvis Otieno Coaches, MCA mtarajiwa Ng'ando Ward. Tumekuja kupigia baba debe leo.
Haya, kuna mwingine hapa anaitwa Shem.
Wazee, wazee, sio mwingine ni Shem hapa. Wakaribisha wakubwa wetu hapa Ng'ando. Nasimama na Jubilee MCA na Azimio. Asanteni sana.
Haya, Mogo, dakika moja. Mogo.
Haya, Wanang'ando oye! Wanang'ando oye! Hamjambo. Naitwa Cyrus Mogo wa Mofea na ninasimama Ng'ando, tuirudishe mahali ilikuwa sawa.
Haya, Patrick Onyango dakika moja tumalize.
Vijana mpo? Wamama mpo? Kijana Pato, Riruta Ward MCA, Raila Amolo Odinga President. Asanteni sana.
Haya, asante sana. Sasa tumemaliza na MCAs, tunaenda kwa wageni wetu. Wageni wetu. Kuna mtu anasimama kiti ya MP. Si hiyo tulisikizana ni yangu. Kuna mtu anasimama MP hapa? Kuna mtu anasimama MP hapa? Si kura yote ni yangu. Yote yangu na baba. Ni adeno. Kavadeno. Sasa tunaenda kwa, wacha nirudishie sasa chairman wetu.
Asante Dennis, nakuregeshea. Mheshimiwa Mama County, mpe microphone.
Chairman wetu sasa aongoze hapo ambao tumebakisha.
Cecilia Mama County, mpatie hapo haraka, tarudisha kwa Dennis.
Cecilia Mama County.
Mama County, dakika moja, jina.
Hey, Jubilee oye! Azimio oye! Mimi naitwa Cecilia Karanja, Mama County ama Nairobi Women Rep. Nasema mimi nimekuja kuwabwaga. Tunataka miaka ingine 5 fresh, ama ni aje?
Asante Mheshimiwa Mama County.
Tunataka watu wa kufanya job, na tunasema the fifth president ni nani? Raila Amolo Odinga.
Mheshimiwa Embakasi West, Odhis, hapo nyuma haraka, dakika moja moja, 1 minute peke yake. Mheshimiwa Odhis, kwa haraka.
Vijana hoye! Azimio! Kwa majina mimi naitwa Kennedy Odhiambo, mtaani watu wananiita Odhis. Mimi natoka Embakasi West na leo tumekuja tutafutie baba kura. Asanteni.
Next.
Vijana power! Viva Raila Amolo Odinga, viva!
Kwa majina naitwa Anita Epale na Njala, nasimama kiti ya Mama County. Na sisi watu wa Western Kenya, mkiona Aladwa hapa, mujue kura zetu za Nairobi ni za Raila Amolo Odinga.
Asante. Thank you Odinga. Bwana Toi Kibra.
Wanaazimio oye! Wanaazimio oye! Kwa majina ni Tony Sine ama Toi ama barabara bila jam, si ndio? Mumeona rada ya thao sita iko? Mumeona rada ya thao sita? Asanteni.
Asante Mheshimiwa this. Mheshimiwa Boaz Embakasi West kwa dakika moja moja, Embakasi West. Dakika moja moja na neiba wako hapo.
Vijana oye! Wamama oye! Hebu tuone kwa mkono kura ya baba juu. Baba juu. Asanteni sana, natoka Embakasi West na huko ni baba. Asanteni sana.
Mama County hapo nyuma. Kwamboka seneta. Seneta Kwamboka.
Dagoretti South oye! Huyu mnamuona hapa anaitwa Senator Kwamboka aka Mama Koroga mwenyewe. Tunasema tarehe 9 mwezi wa 8 saa 2 asubuhi, Baba Raila Amolo Odinga State House, kwa sababu sisi akina mama, baba atakuja na kitu inaitwa Baba Care, na sisi kama tunaenda maternity itakuwa free of charge.
Asante Kwamboka.
Asanteni.
Mheshimiwa Elizabeth Ongoro, Ongoro hapo nyuma. Mheshimiwa Ongoro.
Haya basi, wacha nione Team Baba, Team Baba, Team Baba Raila. Nairobi sasa inataka team serious. Hapo Mheshimiwa Ongoro anaenda kuwa women rep kushughulikia vijana na wamama, si ni sawa? Asanteni.
Muskita, Skita mama county mwingine, Skita.
Wana baba,
Hapa tu.
watoto wa baba mjambo. Mimi naitwa Skita Kwamboka, aspiring women rep Nairobi County under ODM. Watu wa baba, raundi hii tupigie baba kura aingie State House mara moja. Asanteni.
Mama County Garissa.
Azimio juu! Azimio juu! Kila mtu. Azimio juu! Azimio juu! Baba juu! Mimi naitwa Fatuma Somo kutoka Mandera Women Rep. Lakini nafanya campaign kwa baba.
Asante. Lete microphone hapa hivi kwa Janet Waziri, former waziri katika kaunti ya Nairobi. Lete microphone.
Mheshimiwa.
Lete microphone hapa mbele.
Halo, halo, watu wa Azimio oye! Watu wa Azimio Mogori na County Esther Passaris tano tena. Esther Passaris tano.
Asante. Haya, asante. Lete Janet huko Modhoni hapa kwa former waziri kwa haraka microphone. Saa yetu ni mbaya. Janet Waziri. Asante.
Halo, halo, halo.
Aya, haya, hebu nione timu Azimio. Hebu nione timu Azimio. Asanteni sana. Mimi naitwa Muthoni Ouko. Nataka kuuliza swali moja. Nani huyu anasema Dagoretti South eti ni kwa watu wengine? Dagoretti South ni kwa baba, kweli si kweli? Dagoretti South ni kwa baba, ni ukweli si ukweli? Hebu nione mikono ya baba. Mikono ya baba Dagoretti. Asanteni sana.
Patia speaker hapo. Speaker Elachi.
Haya, watu wa Ngando tusalamiane kwa hewa. Watu wa Uhuru tusalamiane kwa hewa. Mimi leo tumetembea Ngando, tumekuja ni Kavadeno. Kavao, Kavadeno. Na niambie hao watu wanatukana Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta unamtukana na yeye alikupanguza bwana. Wewe mwanaume mgani wewe? Na nyinyi watu wa Central Province, niwaambie leo, mtu atukani kiongozi wenu Hakuna mtu mwingine anatukana kiongozi kule kwingine. Mulinde kiongozi wenu mwenye Mungu amewapatia. Mogoka kuria thina muthenya mwe. Wa South mumekaa na Mama Beth Mugo, mumekaa na Deno. Sisi ni watu wa heshima. Tunasema hapa Nairobi Uhuru Muigai Kenyatta hatatukanwa. Hatatukanwa. Na sisi tutawalima hapa. Asanteni na kavade
Asante. Peana pale kabla SG. SG ngoja kidogo.
Deno.
Obarix Kibra, 1 minute kwa haraka.
Dagoretti oye! Dagoretti oye! Watu wa nyumba ya nyumba oye! Nyumba ya Mobi oye! Mimi naitwa Wachira Njuguna na waia kiti ya ugavana Nairobi, na ndirenda kumwira ũũ andũ a nyũmba, tũtirĩtũra tũrumagwo, tũtirĩtũra tũiyagwo. Andũ acio othe akoroku nĩ macoke Sugoi, nĩ macoke kũ? Nairobi twĩna kura milioni 1. Nairobi kura cia Gĩkũyũ nĩ milioni 1, na kura icio ciothe tarĩki 9 mweri wa August ni ya Raila Amolo Odinga.
Thank you, Njuguna. Mheshimiwa Obarix, Kibra hapo, Kibra hapo on the right, 1 minute.
Asanteni.
Ng'ando muko imara. Azimio, Azimio. Kwa majina naitwa Kibra 001 Obarix. Hapa Dago South, hapa Ng'ando, nyinyi mmekuwa mkidanganywa sana na hii wa jamaa, hii wa jamaa. Wakati umefika sasa, mchukue 6,000 kwa mfuko, muweke na musiangalie popote.
Asante Mheshimiwa Obarix.
Rieng sasa ni Azimio, inawezekana na baba the fifth.
Asante kwa sababu ya time. Thank you. Lete microphone kwa SG. Kabla SG chairman wa county wa Jubilee.
Azimio! Azimio eh! Ndegwa Chairman Jubilee Nairobi County. Jubilee tunasema Baba State House bila kupingwa. Tarehe 8 mjitokeze ili tuweze kuingiza Baba State House direct.
Westlands.
Kwa majina naitwa Noel Nyongesa, nimesimama Westland na Westland tunasema ni Raila Amolo Odinga na gavana ni Tim Wanyonyi.
Asante sana Mheshimiwa Mugo.
Wazee power! Wazee power! Azimio ye! Azimio ye! Kwa majina naitwa John Mugo, mbunge wa Starehe. Si mnaona Jaguar alihama? Si mnaona alihama? Sasa nani mbunge huko? Ni John Mugo, si ni John Mugo? Si area Dauda. Huko wamekubali baba. Atu wamekubali nani? Na tunasema tarehe 8 mwezi wa 8, rais ni nani? Raila Amolo Odinga.
Chairperson wetu wa chama Mama Nyagozi.
Azimio eh! Azimio! Kwa majina naitwa Florence Nyagothie Kamau, nimetoka Waithaka Ward. Mimi ndio mwakilishi wa baba hapa Dagoretti South kutoka mwaka wa 2007. Kwa hivyo hapa Dagoretti ni Azimio kutoka ubunge, MCA, tunafanya fagiria. Kwa hivyo sisi tujipange, hatutapangwa na hawa matapeli. Wamekuwa wakitutukana na sisi tuko na tuko ndani ya Azimio. Asanteni.
Vijana Tibim, vijana Ria, wacha nione kura Raila Amolo Odinga. Mimi naitwa Stazo Mung'ala, kiongozi wa vijana Nairobi County.
Asante. Harakisha wewe ni MCA wa mwisho.
We have an option in front of us of choosing to decide to elect between either one of two people. Moja ya watu wamekuwa kipaumbele ya kuchampion demo. Majina ni Wayne Ochieng Ong'ara, nasimama Kilimani, Baba 2022.
Mheshimiwa SG wa chama sene.
Haya, tusalimiane kwa mkono nione watu wa Ng'ando, watu wa Ng'ando, watu wa Ng'ando.
Angekuja.
Mimi naitwa, wacha hiyo trumpeta kwanza boss, wacha hiyo vuvuzela kwanza, wacha hiyo vuvuzela boss, wacha hiyo vuvuzela. Nataka tuongee na watu wa Ng'ando. Ng'ando oye! Huyu ni seneta mtarajiwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM.
Kwanza nataka niwashukuru nyinyi watu wa Dagoretti South, haswa ndugu zetu wa Jubilee. Walikuwa wanafikiria haiwezekani watu wa ODM kutembea pamoja na watu wa Jubilee. Leo nataka muambie inawezekana. Azimio! Azimio! Ndugu zetu, mimi nataka kwanza nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kuamua kwamba Kenya hii lazima iwachwe katika mikono ambaye ni salama, ya kwamba hatuwezi kuacha mikono ya wezi wachukue serikali yake. Na sisi wana ODM tunataka kuhakikishia kwamba tutafanya kazi pamoja na ndugu zetu wa Jubilee, na ni kwa sababu baba ameelewa shida zetu na anatoa suluhisho kwa zile shida ambazo ziko hapa Nairobi. Maisha imekuwa ngumu sana, na ndio kwa sababu baba amesema atafanya vitu tatu. Ya kwanza ni kuwalipia watoto wenu shule. Hapa Dagoretti South tunajua shule lazima zijengwe za primary, zile ambazo ni public. Tangu ile ingine ilianguke bado shule hazijajengwa hapa. Jambo la pili, baba amesema matibabu itakuwa bure, iwapo utakuwa mgonjwa serikali itakulipia. Na ya tatu, baba amesema lazima akate bei ya vyakula, bei ya mafuta na bei ya rent hapa Nairobi, ndio watu wetu waweze kujimudu. Wangapi wanaunga baba mkono? Nione kwa mkono. Jambo la mwisho chairman, jambo la mwisho, ukiona kikosi ambayo baba ameweka, baba amechukua watu wote ambao Ruto alishinda nao kura. Unaona Mheshimiwa Kamanda yuko ndani, Rais mwenyewe yuko ndani, Deno yuko ndani, Ruto naye akaenda kuchukua wale Waluya wawili wale tulianguka nao. Sasa hesabu ya nani inaingia hapo? Hesabu ya nani inaingia? Ni ya baba, si ya baba? Wacha nione mkono ya Raila the fifth. Asante sana watu wa Dagoretti, Mungu awabariki.
Asante SG, lete kwa gavana mtarajiwa team kabla hajatoa Tulo.
Dagoretti oye! Baba Ria! Baba Pomo! Mimi nataka niseme hivi, andũ a nyũmba tũrenda mũnyite baba muoko kana atia? Kana atia andũ a nyũmba? Kwa hivyo sisi kama majenerali wa Raila tunapeleka Raila State House, alafu nione mkono ya Nancy, mkono ya Nancy. Sawa.
Gavana mtarajiwa team Wanyonyi.
Haya, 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 watu wa Ng'ando oye! Watu wa Ng'ando oye! Sisi tuko hapa kama foot soldier wa mzee Raila Amolo Odinga. Na wakati huu tumesema ya kwamba Raila Amolo Odinga wapi? State House. Sawa sawa. Kura yetu iko intact. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ametuongezea ile kura yake. Nini itatushinda kufika huko? Na tunasema Nairobi ni timu Wanyonyi gavana. Sawa sawa. Mungu awabariki sana.
Thank you Mheshimiwa team. Nataka kuona Narok, Masai ya pekee, Mheshimiwa Seneta Kaduma.
Haya haya, wananchi wa Dagoretti South, hamjambo? Hamjambo tena? Basi yangu ni machache. Je, wacha niwaulize leo, mimi nimeshangaa. Mimi sijawahi kujua Nairobi kuna ushago. Sijawahi kujua Nairobi kuna wapi kijiji. Lakini leo nimejionea. Na mimi nataka kuwauliza watu wa Dago, nyinyi kweli mnafurahia maisha yenu venye iko? Mnafurahia? Hebu nione mikono ile imekataa kabisa. Leo ni leo, wacha niwaambie, mkiona kijana Masai amekuja kutoka Masaini kuja kuongelesha, ni kuhakikishia kwamba serikali iko katika Raila Amolo Odinga. Na ni kwa nini? Healthcare ile mimi napata, wewe haupati. Haupati, si ndio? Ukiangalia the gap between the rich and the poor iko very wide. Ni kweli ama si kweli? Maisha yenyu iko chini. Leo nataka mfungue macho. Mfungue macho na masikio na msikie. Kama unataka huyu mtoto mdogo afike mahali Olekina amefika, leo tubadilishe, tuchague Raila Amolo Odinga. Raila amesema atabadilisha healthcare yako. Hii maneno ya harambee imetuchosha. Hebu nione nani si harambee imewachosha? Si imewachosha? Watu wanakuwa wagonjwa, wanalazwa kwa hospitali na watibiwi.
Raila amesema hiyo imeisha leo na imeisha. Ya pili, nione hii vijana yote hapa hivi ni wachache sana wako na kazi, ni kweli? Raila anasikia hiyo uchungu yenyu, na ndio unaona amepigania haki yenyu hiyo miaka nenda miaka rudi. Leo amesema enough is enough. Amesema lazima shilingi 6,000 iingie kwa mfuko. Hebu nione kwa mkono ni wangapi wanataka 6,000? Si ni nyinyi wote? Haya basi, kazi ni kwenyu, kwa sababu kura ya Raila imeshapita. Hii kazi ingine imebaki kwenyu. Lazima viongozi wote, MCA, MP, Senator, Governor wawe katika Azimio. Hiyo ndio itasaidia Raila Amolo Odinga kubadilisha hii Geshaki iwe kama hii Nairobi ambayo iko hapa hivi.
Asante Senator.
Unasikia? Ya mwisho kabisa, leo hii chukua simu, pigia watu wenyu wako Western, pigia watu wenyu wako Central huko, waambie fomu ni Raila Amolo Odinga. Haya, nionyeshe hiyo mkono ya Raila yote, nionyeshe hiyo yote.
Asante Senator.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Maina Kamanda ambaye ni co-chair wa Azimio Nairobi.
Haya, watu wa Ngando tusalimiane. Salamu ya baba kwanza, salamu ya Uhuru Kenyatta nayo, salamu ya rais wetu. Haya, sisi tuko hapa kwa sababu tunataka Nairobi. Hatutaki Nairobi iwe mikononi mwa watu wengine. Sisi tunataka Nairobi iwe Azimio. Ni kweli? Tunataka kufunga Nairobi, tufungie watu wengine, wale wezi wasije wakaiba mashamba yetu ya Nairobi, tuwafungie. Sisi watu wa Nairobi tuna bahati. Atakaye kuwa rais wa nchi ya Kenya watano alikuwa mjumbe wa Lang'ata, kweli? Si Raila alikuwa mjumbe wa Lang'ata? Si anajua shida za Nairobi? Si anajua shida ya Ngando? Si anajua shida ya Mathare? Si anajua shida ya Kibera? Raila ndio atakomboa Nairobi hii kwa sababu amekuwa mmoja wetu. Kwa hivyo tuko pamoja. Vile mnasikia Sifuna anataka kiti ya seneta, yeye ni kijana atagoja. Kiti ya seneta ni ya mzee kwanza, huyo anaitwa Maina Kamanda. Alafu nitawapanga hii vijana kila mahali, kila mahali, ndio tuendelee sawa. Hiyo ni kweli. Tuone sauti ya baba, sauti ya baba. Haya, asanteni sana.
Asante. Sasa namkaribisha mjumbe wenyu Mheshimiwa Dennis.
Haya, haya, haya.
Hapana, Dennis huyu mnamjua huyu Deno? Mnamjua Deno? Rafiki ya Maina Kamanda sana. Huyu kijana haja, mimi nimechaguliwa Nairobi miaka 40. Huyu amechaguliwa mara tano, mara mwaka tamu moja, tamu ya pili akaibiwa. Wakati hii tunataka Dano aingie hapa na awe mjumbe wa area hii. Tunakubaliana? Asanteni sana.
Thank you.
Haya, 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 watu wetu, asante sana. Kwanza nimefurahi vile mmekaribisha wageni, hamkunihaibisha na mimi nawapenda sana. Sawa, mimi nataka kuwauliza swali moja. Munatichagua ama mtanichagua? Mutanishikilia ama mtanishikilia? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Kwa kweli tuko pamoja. Mumechoka na kudanganywa na watu hapa Dagoretti? Mumechoka na comedy hapa Dagoretti? Munataka maendeleo hapa Dagoretti? Munataka vijana wetu tuwatafutie kazi hapa Dagoretti? Munataka tujenge ile shule ilianguka? Ni wangapi wanataka tufanye hivyo? Tuko pamoja? Mimi nataka kuambia wakati hii lazima nifukushe hawa watu ambaye waliiba kura zetu. Na mimi najua watu wa Ngando watanishikilia. Mtanishikilia? Na mnajua baba, ile hesabu ya huko juu tumemaliza. Sawa sawa. Lakini Azimio lazima tutafutie baba wabunge na magavana na maseneta wa kufanya naye kazi. Munataka tusaidie baba huko parliament? Mtaendelea kunishikilia? Kwa hivyo mimi nataka kuambia leo katika tarehe 8 nitakuwa katika kinyang'anyiro katika kura ya Dagoretti. Asante sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Babu Owino.
Maisha ni yangu, we shughulika na yako. Napenda za kwangu, we shughulika na kwako.
Sipangwingwi.
Haya, haya, haya. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, ado wa nyumba muriega, muriega rege, Ngai ni mwega, ingo ciothe, Ngai ni munene. Asanteni sana. Kitu ya kwanza, huyu jamaa ambaye anaitwa Ruto alipiga BBI sana, akatuletea wilbaro. Tungekuwa tunakuja hapa na wilbaro, kama kila kiongozi hapa angekuwa amepanda wilbaro kukuja hapa, tungefika hapa leo? Tungefika hapa leo? Kitu ya pili, wilbaro ni dangerous sana. Wilbaro inaharibu hata ndoa. Ukiendesha wilbaro masiku 3, ukienda nyumbani upapase papase bibi, umshikeshike, atakuuliza jamani, unanishika ama unanikanyaga? Huyu jamaa angepiga BBI, tungekuwa na constituencies 3 hapa Dagoretti South, si ni kweli? Kungekuwa na Dagoretti North, tungekuwa na Dagoretti South na tungekuwa na Dagoretti Rural. Na tungekuwa na hizo constituencies 3, kungekuwa na pesa mingi hapa. Tungekuwa na pesa mingi, inamaanisha mashule mingi zingejengwa, walimu wengi wangeajiriwa, vijana na wamama wengi wangefanya kazi kwa hizo shule. Kungekuwa na pesa mingi, mahospitali mingi zingejengwa. Kuna mtoto hapa Dagoretti South ambaye angekufa kwa sababu hospitali ingejengwa hapa, si ni hivyo? Kuna mtoto hapa Dagoretti South ambaye angeenda shule kama shule zingejengwa hapa, si ni hivyo? Kwa hivyo nawasihi, nawaomba wana Dagoretti South kwa unyenyekevu niwaelezee ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nichukue hii nafasi kukaribisha chairman wa ODM Mheshimiwa George Aladwa ambaye pia ni kapteni wetu hapa.
Asante. Dagoretti South, wacha nione kwa hewa.